Mimi na Frateli tutatoa mada ndani ya saa moja. Ndani ya saa moja itakuwa imeisha. Alafu saa moja lingine linalokuja kutakuwa kuna kile ambacho umekisikiliza utaanza kukishirikisha wewe. Kwa hiyo huu ndio muda wa kusikiliza vizuri. Ndani ya saa moja hiyo hiyo kutakuwa kuna maswali. Kwa hiyo hapa baba paroko yule pale, mafrateli wale pale, masista wale pale, katekista yule kule. Kwa hiyo tutaulizana maswali alafu tutaeleweshana. Mada yetu ya kwanza inaitwa Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Tukichukua ile sura na aya ya waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5, yaani tumaini halitayarishi. Kwanza kabla ya kuanza kuielezea hii Jubilei 2025, tutarudi nyuma. Sisi Wakatoliki jubilei yetu tunaihesabu kwamba ni mwaka 2025 tangu Yesu Kristo alivyozaliwa. Kumbe wenzetu Wayahudi huu ni mwaka wa 5786. 5786 wenyewe wanahesabu na kalenda ya Kiyahudi, ya Kiebrania, wenyewe wanahesabu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Wenyewe mpaka saizi hawamtambui Yesu Kristo kama yupo. Sasa sisi tumeanzeje huu mwaka 2025? Kwa hiyo hapa tutege masikio sasa tusikilizane. Tunarudi nyuma. Mungu aliumba dunia, aliumba mimea na wanyama, akaona bado, akamuumba mwanadamu wa kwanza Adamu. Akaona Adamu ni mpweke, akamfanyia mtu wa kufanana naye, mwanamke ambaye tunamuita Eva. Wakaambiwa waitunze bustani ya Edeni. Ile bustani ya Edeni ilikuwa ni nzuri sana. Akawaambia, katika bustani hii mtatumia kila kitu, lakini mti wenye matunda katikati ya bustani msiutumie. Sasa kutokana na kiburi cha wazazi wetu wa kwanza, walitenda dhambi ya kula tunda la mti wa katikati. Na kama tunavyojua, ukitenda dhambi yoyote ikijulikana, utaanza kuona aibu. Ndiyo maana ya kuwa uchi. Kama kawaida, Mungu alikuwa anawatembelea kila ikifika jioni. Sasa siku hiyo baada ya kutenda dhambi, Mungu akaenda kutembelea hiyo jioni. Akaita, Adamu, uko wapi? Anaambia nipo huku nimejificha. Nani akamwambia umejificha? Akaambia nimekula tunda la mti ule uliotukataza, nimejikuta nipo uchi. Nani kakwambia ule? Ni mwanamke. Mwanamke vipi? Nyoka. Ndio adhabu ikatokezea pale. Nyoka akamwambia kwamba utatembelea tumbo na utakula mavumbi ya nchi. Mwanamke utazaa kwa uchungu, mwanaume utatafuta chakula kwa jasho. Alafu baada ya hapo kwenye ile bustani nzuri akawafukuza. Alipowafukuza wakaanza kuondoka. Sasa vitu alivyoviumba Mungu lazima vionee huruma. Walipoanza kuondoka wanasononeka, akawaambia kwamba nitawaletea mkombozi, nitawaletea mkombozi. Sasa maisha yameendelea.
Kikaja kizazi cha kina Kaini na Abeli, kikaja cha kina Nuhu, kikaja cha kina Ibrahimu. Dhambi bado inaendelea. Sasa Mungu aliwapeleka Waisraeli kwenye nchi ya Misri kwenda kufuata chakula. Baada ya kufika Misri wakazaliana, wakaanza kuteswa. Mungu akawakumbuka, akawarudisha kwenye nchi ya ahadi, lakini aliwapa masharti kwamba mkinitii nitakuwa na nyinyi, nitawasaidia kwa kile mnachokitaka, nitawasaidia kwa chochote, nitawapa kila kitu mnachokitaka, lakini mkitenda dhambi, mkiniacha, kuna vitu viwili: nitawaleta watu wawatawale au nitawapeleka utumwani. Ndipo tunaanza kugundua kwamba walipelekwa kwenye nchi za kitumwa, kwa mfano Babeli. Waliletewa watu wakaanza kuwatawala, ndio wao Wagiriki, ndio wao Warumi, ndio wao Wajemi, si watu gani wa kutosha. Sasa walipokuwa katika nchi ya utumwa, kwa mfano kama Babeli, Mungu alikuwa anawatuma manabii ili kuwafundisha wale wana wa Israeli. Manabii kwa mfano kama nani? Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Hosea. Akawa anawaambia, jamani, mimi nimetumwa na Mungu, acheni dhambi. Jamaa hakutaka kusikia. Wakaendelea kuteswa, kuteswa, wanateswa. Wakaanza kumnung'unikia Mungu. Lakini wale manabii wanaambia kwamba haya mateso mnayoyapata yataisha. Haya mateso mnayoyapata yataisha, kwa sababu Mungu atawaletea Masiha. Huyo Masiha atawakomboa kwenye haya majanga mnayoyapitia. Ndiyo kalenda pale ikaanza kukaa vizuri sasa. Wakaanza kuhesabu. Kulikuwa kwa mfano kama nabii Isaya aliishi miaka ya 570 na kitu. Sasa wameahidiwa kwamba atakuja mkombozi mwaka 570, mwaka 400, mwaka 300, miaka inaanza kushuka, wakaanza kuhesabu kurudi kinyume nyume mpaka mwaka moja ndipo anazaliwa mkombozi wa dunia. Tunaanza na mwaka moja. Hata wale mamajusi waliotoka pande mbalimbali za dunia ambao tumewapa majina Gaspari, Melchior, Baltazari, walimfuata Herode wakamuuliza kwamba tumeona nyota ambayo inaashiria kwamba kuna mfalme amezaliwa. Herode alikuwa hajui kitu kuhusu maandiko matakatifu. Akawaandika, akawaita wale wanaojua maandiko matakatifu. Akasema, jamani, nimesikia kama kuna mfalme amezaliwa. Jamaa wakaingia kwenye makablasha yao wakagundua kwamba kwenye vitabu vya manabii walitabiri kwamba atazaliwa mfalme. Ndio huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ambao tunaanza kuhesabu mwaka moja mpaka saizi mwaka 2025. Hapo kalikuwa kautangulizi kadogo ili tuelewe kwamba sisi hapa tumekaa mwaka 2025. Hapana, ni miaka mingi, ila sisi Wakatoliki tunafuata kalenda ya inaitwa Gregorian kalenda ambayo inaanzia mwaka moja mpaka saizi mwaka 2025. Aliyeanzisha alikuwa anaitwa mtawa fulani ambaye alisema tuhesabu kwa kadri ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe wenyewe Waebrania au Waisraeli au Wayahudi wanapata kalenda ya Kiyahudi ambayo inasema kwamba saizi ni mwaka 5786. Sasa tukianza kwenye mada yetu, nilikuwa nachombeza tu kwa ajili ya kuunganisha hapa.